Tujifundisha sisi kwa mtume dini, lakini pia tujifundisha namna ya kuishi na watu katika jamii. Sasa sisi tukishajua nafasi ya sunna katika Uislamu, kwamba sunna ya mtume ndiyo inaifasiri Qur'an. Ukitaka kuijua Qur'ani basi mjue mtume. Mama Aisha radhiallahu anha alipoulizwa tabia ya mtume alitoa jawabu fupi dogo sana, akasema kana khuluquhu alquran, tabia ya mtume ilikuwa ni Qur'an. Yani ukisoma Qur'ani ndiyo tabia ya mtume. Sasa kama tabia ya mtume ilikuwa ni Qur'ani, na wewe ni mfuasi wa mtume sallallahu alayhi wasallam, na wewe wanadi mimi ni kipenzi cha mtume, ninampenda mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ikiwa hiyo ni nafasi ya sunna ya mtume, tuione athari yake kwenye jamii. Sisi tuliokaa karibu na wewe tuone hiyo athari, jamii iliyokuzunguka ikuone na hiyo athari. Na usitaraji kwamba katika jamii utaishi na watu wazuri, taraji utaishi na watu wakorofi, na watu wazembe, na watu wenye maudhi, na watu wenye tabu, lakini wapate mazuri kutoka kwako.